Hawa wachezaji? Haya ndo maswali makubwa ambayo Ali Kamwe anatakiwa kutujibu.
Yes.
Ni kweli kabisa, tumetuma maombi rasmi kwa wenzetu wa Azam Football Club tukihitaji huduma za wachezaji wawili kwa maana ya James Akaminko the Transformer na tunamhitaji pia Kipre Junior. Hawa ni wachezaji ambao kwa mujibu wa tathmini ya benchi yetu ya ufundi wameona wanaweza kwenda kuongeza nguvu kwenye kikosi chetu. Tuko na michuano mingi, wanaweza wasitumike michuano ya kimataifa, lakini wakatusaidia kwenye harakati zetu za kupambana kutetea ubingwa wa ligi kuu hapa nyumbani, lakini pia kombe la Azam Sports Federation, tukiwaandaa vizuri kuelekea msimu unaofuatia. Kwa hiyo ni kweli kabisa tumetuma maombi hayo na Azam wamekuwa waungwana, wametujibu, wametuelekeza muda wa kusubiri, na inshallah niwatoe hofu mashabiki na wanachama Young Africans. Tunasubiri kusikia thamani za wachezaji, kwa sababu Yanga ni klabu kubwa, klabu ambayo ina viongozi wenye weledi. Tungeweza kwenda straight kuzungumza na wachezaji. Tumeanzia kuzungumza na wamiliki wa mchezaji kwa maana club, alafu club itafungua mazungumzo. Baada ya mazungumzo ya club na club, tutakwenda kuzungumza na wachezaji na tutawaambia kwamba kama haujacheza Yanga, basi historia yako ya mpira Tanzania haijakamilika.
Mzigo upo wa kutosha?
Na ndio maana barua imekwenda shekhe. Hauwezi kutafuta ugomvi kama hauna silaha za kutosha. Na tutasubiri majibu.
Maana naambiwa thamani za wachezaji hao ni kufuru kabisa kutokea katika soka la Tanzania.
Hiyo kufuru haitakii kuwa kwenye mdomo, yeye kwenye maandishi, taasisi zizungumze.
Kwa hiyo wanayanga mko tayari kwa lolote,
Kama tulikuwa tayari kuhakikisha Fiston Mayele amecheza Tanzania, tulikuwa tayari kuhakikisha Aziz Ki amecheza Tanzania, kwani tusiwe tayari kwa Kipre Junior na James Akaminko? Tuko tayari, tunawasubiri tu Azam walete majibu, tupate taratibu, na inshallah juma hivi kama mambo yatakwenda sawa, kwa sababu tumesisitiza kwamba tunataka dili hii ikamilike kwenye dirisha hili dogo. Kwa inshallah kutoka leo mpaka tarehe 15 mambo yakiwa sawa, Akaminko na Kipre Junior watacheza kwenye timu sahihi kulingana na uwezo wao.
na hawa ni wachezaji wa kigeni. Nikipangua katika squad ya Young Africans naona kama pengine idadi yenu ya wachezaji itakuwa ni kubwa zaidi. Ni nani ambaye anapigwa kalamu nyekundu?
Taarifa rasmi tutazitoa. Tunaanza kwanza kufanya mazungumzo na wamiliki wa wachezaji ili ikikubaliwa, tukishapata thamani zao, wachezaji hawa wakikubali kujiunga na Young Africans, maana yake nini kinafuatia? Ni kuja kuangalia nafasi zao, nani ambao watawapisha, alafu wao wataingia. Kila kitu kipo kwenye taratibu. Hii ni timu kubwa mkule, timu ambayo ina viongozi wenye weledi, viongozi ambao wanajua football. Kwa hiyo kila kitu kinakwenda kwenye taratibu mzuri.
Vipi, Faisal Salum amerejea kikosini?
Hapana, hajarejea kikosini, na taarifa rasmi baada ya taarifa ile awali ambayo tuliitoa, tutaitoa hivi karibuni kuwajulisha wanachama wetu na mashabiki wetu nini kimeendelea, jitihada gani ambazo uongozi umezifanya, na tunaamini ndani ya siku chache basi mashabiki na wanachama watapata kujua mustakabali wa sakata hii.
Na vikao vya ndani kwa ndani ambavyo mnajadili kwa ajili ya kuweza kupata suluhu baina yenu na Fei vinaenda vizuri?
Hakuna kikao cha ndani ambacho kinakaliwa alafu tunakuja kutoa taarifa kwenye chombo cha habari. Sisi tunafanya kila kitu kwenye utaratibu wake, na mashabiki wetu na wanachama wanajua wana viongozi makini ambao wanafuatilia hili jambo, na inshallah ndani ya siku hizi mbili tatu mkule kila kitu kitawekwa sawa.
Lakini mbona inaonekana mkivuta mambo? Kwa nini msimruhusu tu Fei akaondoka na mkaonyesha kama fair? Kwa sababu Azam mnafanya nao biashara vizuri na wameonekana kwamba wana mahusiano mazuri na nyie, walishawahi kuwauzia wachezaji na nyinyi mliwahi kuwauzia wachezaji. Fei anataka kuondoka, kwa nini imekuwa hivi kwa Fei?
Hakuna mahala ambako tumemzuia Faisal Salum. Faisal Salum ni mchezaji halali wa Young Africans. Mkataba wake unasoma ni mpaka Mei 30 mwaka 2024. Ni mchezaji halali kabisa wa kikosi cha Young Africans, na hakuna mahala ambako Yanga imetangaza inamzuia Faisal. Yanga inachomkumbusha Faisal ni taratibu za kimkataba. Mchezaji ukiwa unataka kuondoka, nini cha kufanya, nini cha kupata, alafu baada ya hapo klabu inakupa mkono wa kwaheri, unaweza ukaenda. Iko mifano mingi ya wachezaji ambao walifuata taratibu na wakaweza kuondoka. Kwa hiyo klabu yote ambayo inamhitaji Faisal, utaratibu ni kuja kuzungumza na klabu ya Young Africans, tufungue mazungumzo, tukupe thamani ya Faisal, ulipe hiyo thamani, uzungumze na mchezaji, mlipe mchezaji. Baada ya hapo tukutakie kila la heri. Na Faisal ni kijana wetu mzuri ambaye amedumu vizuri Young Africans. So kama kuna klabu itakuja na tutaona thamani ambayo umeiweka ni nzuri, Tutafanya pia na sherehe ya kumuaga Feisal.
Haya bwana, ni Ali Kamwe huyo akithibitisha mengi ambayo yanaendelea katika klabu hiyo. Kwanza ni barua ile ni kweli na ni kweli wanawahitaji wa
Yeah.